For quite a long time, persons living with hearing impairment have faced a myriad of challenges when watching news and other programs on television. Never mind that there is an existing compelling TV broadcasters to provide sign language interpreters for programs. Well, a couple of months ago, KBC Television took the bold step and incorporated sign language interpreters during TV news with a view of reaching out to the special group of people in the community. Hello, madam.
No, this is how we say hello in sign language. That's right. Welcome, feel at home and have a seat.
KBC also provides sign language interpretation during live proceedings of the National Assembly and the Senate, as well as live broadcast of national holidays celebrations. It is an initiative that has been warmly received. In the company of a sign language interpreter, Stanley Kinyanjui, I visited Eva at her home in Githurai. Eva, who discovered she had hearing impairment while in Standard 6, was just about to watch the lunchtime news on KBC Channel 1. KBC's David Agondoa, a sign language interpreter, is disseminating the news in a language that Eva understands well, the Kenya Sign Language.
Watu hawako wanapata habari vizuri, lakini saizi tangu walete interpreter KBC saizi ameipenda kabisa, kwa sababu anaipenda kabisa KBC kwa sababu mbeleni alikuwa anataka kuona news lakini hakuwa anaelewa na interpreter hawakuwa, alikuwa anakasirika sana.
As she reflects on the challenges she underwent previously, Eva says KBC makes her feel appreciated.
Zamani ilikuwanga tuseme saa 1 ni saa ya Kiswahili, saa 3 saa ya Kizungu. Sasa saa ya Kiswahili anaboeka sana juu lazima ashinde akisoma hizi maneno inateremka teremka hapo chini na pia zinasonga haraka sana. Kuelewa ilikuwa ni ngumu. Lakini anaona tu picha, picha hataielewa, lakini akijaribu kusoma pia lazima akuwe amekaribia TV hapa, macho iko hapo karibu na TV. Lakini saizi anasikia ako ametulia juu akikaa hadi mahali popote anajionea interpreter hapo, anaelewa na anashukuru sana.
Eva, however, adds that there is still more to be done in order to reach more audiences with hearing impairment just like her.
Yeye anataka vipindi za ziko KBC pia wa include interpreter kwa sababu zingine ni mzuri sana kuona lakini hawana interpreter. Unajaribu, unaangalia hadi unaboeka.
After meeting Eva, I make a point of learning a few words in sign language.
Feel free.
Asante unasema.
Asante.
Ahmed Juma Bhalo, Channel 1 Weekend.